Na shirika lisilo la kiserikali linalotoa hamasisho dhidi ya ulanguzi wa binadamu lenye makao yake jijini Nairobi kwa ushirikiano na shirika la Polish Aid limezindua mradi wa kuwapa waathiriwa ujuzi muhimu wa kibiashara na usaidizi wa kiuchumi. Hadi kufikia sasa waathiriwa 60 wamepokea msaada kutoka kwa mashirika hayo mawili kupitia ubalozi wa Jamhuri ya Poland humu nchini. Msaada huo ni sehemu ya mpango mahususi ulioanzishwa mnamo mwaka 2010 ambao unanuia kutambua na kusaidia zaidi ya waathiriwa 1000 wa ulanguzi wa binadamu. Wanaonufaika wanatumia misaada hiyo pamoja na ujuzi kufanikisha maisha yao na kuchangia ukuaji wa kiuchumi pamoja na kuzisaidia jamii zao.
We have skills training support. We have connecting survivors with employment opportunities for those who want to be employed. And also we have self-employment, which looks into business startups.
Most of the time I deal with groceries, but now through this program, actually I'm expanding my business to cereal businesses. I've opened a shop, I've employed several people. Right now I understand about employing casually and permanently.
This is very much needed activity, as every activity which helps human trafficking victims and which also help to overcome the stigma around this procedure.